Boy Mtumbadi hapa nipo na Pateni wa Mchongo. Eh bwana kafaa sana Pateni Mnyamwezi. Nataka nijue drip check yake ya leo. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kama.
Kama kawa.
Yeah.
Harakati.
Alhamdulillah.
So ikitokea watu wamekwambia, tuangalie kamera. Ikitokea watu wamekwambia wewe ni Pateni, inakuwaje yani? Unajiteteaje?
Ah, hiyo inanikutaga mara kadha wa kadha, watu wananifananisha naye mshikaji.
Wanakufananisha na Pateni.
Ya, wananifananisha naye. Mimi huwa nakubali tu kutoka na watu ndo wanasema, afu asilimia kubwa watu ndo wanakuona. Kwa hiyo mimi nakubali.
Sawa, drip check ya leo, so written part ya usiku wa sikupendi ya Pateni. So shati bei gani mzee?
Aisha ti bwana, kama unavyoiona hapa ina nembo, hii nembo ya kampuni bwana, hii Ya, nimechukua kwenye kampuni.
Uncles. So na upande wa kiatu nini Mnyamwezi? Na hicho nacho kampuni au?
Amna, kiatu hiki nimechukua 50 kwa mwanangu.
Yeah.
Eh, kaniwezesha.
So poa. Eh bwana, mmesikia bei ya kiatu. Vipi kwenye upande wa cutting ya kati hapa inakuwaje?
Wapi humu?
Eh.
Au humu mwenyewe tu Karume.
Karume.
Eh.
So jamani, mashabiki ongeeni kwa upande wenu. Mnavyomuona mnamuona Pateni au mnamuona nani mwanangu? Mnamuona haina noma mwanangu. Poa, sasa sikia, Pateni mwenyewe anakuja soon as possible. Akitokea itakuwaje?
Ah, so first day naonana naye. Kwa hiyo naamini huwa always nikimwona mimi na feel happy kutokana ni mtu ambaye watu wengi wananifanisha naye.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nahisi
Ulivyomuona haja kushangaa mlivyoonana siku ya kwanza?
Tulishangaana.
Mlishangaa.
Ya, alinishangaa hivi kidogo, sema alikuwa katika haraka ya.
Alishtuka. Okay. Haina noma mwanangu, mimi official boy wako Jacko. Cha. Fresh.